Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA, tuko katika mkoa wa Dodoma, wilaya ya Bahi, katika kata ya Mtitaa, kijiji cha Mtitaa, ambapo hivi karibuni mmeona tembo wapatao wanaokadiriwa kuwa 69 mpaka 70 walivamia kijiji hiki cha Mtitaa na kuona madhara makubwa ambayo yamesababishwa na wanyama wakali na waharibifu.
Hili ndo shamba langu kama unavyoona, huo uharibifu zaidi ya mashina 200 yalishanyofolewa nyofolewa, pamoja na kwamba haikutokea madhara kwa watu, lakini kwa kweli madhara kwenye mashamba kama mnavyoona TAWA yameharibu haribu kabisa.
Lakini tembo hawa wasingekuwa wamesukumwa na binadamu, wangefuata uelekeo wao, kwa sababu walikuwa na yumbisho sana mpaka wanataka kurudi nyuma walikotoka, lakini wakitaka kurudi nyuma wanakuta kundi la watu liko. Ni hasara kubwa kwa kweli, unapata hasira lakini namna huna.
Na kama unavyoona hapa nilipo nyuma yangu kuna nyayo nyingi za tembo ambalo ni ile kundi kubwa la tembo lilipita maeneo haya. Kwa hiyo kama unavyoona bado tuko eneo la tukio na tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba tembo hawa wote kwa pamoja wanaondolewa katika makazi haya ya wananchi na wanarudishwa katika hifadhi ya Kizigo ambayo iko jirani yetu hapa.
Kwa mwaka huu kidogo wamekuwa ni wengi sana. Hatujazoea tembo karibia 50 mpaka 60 ni wengi sana. Tumezoea tembo watatu, wanne, watano wanakuja na kupita. Kwa maana hiyo kama wananchi wasingepata ile hamaki ya kwenda kuwafuatilia, it means kwamba wasingefanya madhara yote, wangenyoosha tu kwenye njia zao na wangepita na wangeelekea wanakokwenda wao.
Kwa kweli ninaishukuru sana serikali, wamekuwa bega na bega na mimi ndani ya hili tukio ambalo kwa kweli lilikuwa tukio baya, kwa sababu bila kutoa mwelekeo waende wapi, sisi tusingekuwa na amani tena hapa, kwa sababu tembo wale walikuwa wengi, hatujawahi kuwaona sisi toka nizaliwe.
Kikubwa tuseme tu tunaendelea kuwapa ushirikiano TAWA kama viongozi wa kata pamoja na kijiji, lakini pia kuendelea kutoa elimu kwa wananchi wetu haswa katika madhara makubwa ambayo yanayoweza kujitokeza kama watacheza na wanyama pori hatari tembo. Lakini pia kipekee tuwashukuru sana sana wenzetu wa wanyamapori TAWA ambayo tulitoa taarifa na wakafika kwa wakati, na hadi leo hii tunaendelea kushirikiana nao kwa hali ya juu kabisa.
Sisi kama kiongozi wa vijiji tumefarijika kwamba tuna serikali ya Mama Samia ambayo inajali hata watu wa chini.
Kwa hiyo wito wangu mimi pamoja na Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania TAWA ni kuwaomba wananchi tuendelee kushirikiana na mamlaka kuhakikisha kwamba jukumu la kujikinga na wanyama wakali na waharibifu sio la Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori peke yake, ni letu sisi wa Tanzania. Tunahitaji kujilinda ili tusiweze kuleta madhara makubwa zaidi ya haya. Asanteni sana.